Ndio mwezi juzi nikawauliza watu wanaona ukikaa hapa ndio baraka.
That's why last month I asked you. People think when you're seated here, there are so many blessings.
Haya, mimi nilibarikiwa nyumba, bado niko kule kwa ufu.
Now, at a time I was a mason down there.
Sponsor akaja akasema Rimba yuko wapi?
A sponsor came and said, "Where's Rimba?"
Haleluya.
Hallelujah.
Na mzee yuko hapa na yuko kwa matope,
And the elder here was here. And he was staying in a muddy house.
lakini akamngoja Bwana.
But he waited for the Lord.
Amen.
Amen.
Akajaliwa kupokea na kuamini watu wa Mungu.
He was enabled to receive and believe.
Hakuwa na haraka yeye.
He never made haste.
Hata aende makanisani aseme mimi mbona nakaa kwa matope, mtu kama mimi.
And go to churches and say, "I'm staying in a muddy house, one like me."
Juzi, mwezi juzi ule mwezi wa 5,
The other time, last month of May, the sign was performed.
ishara ikafanyika. Haleluya.
Hallelujah.
Ishara ikafanyika.
A sign was performed.
Mama mmoja akaja polepole,
One woman came very slowly.
akampita pale, ameketi pale nje, akasema, akaja huko ndani huko,
They passed by each other when he was seated right here and came to the office.
akasema nimekuja,
She said, "I've come.
ulishuhudia, nikakumbushwa kitu miaka ya nyuma huko.
You testified, and I was reminded something in the past years.
Kuna sauti ilinijia, unapofanikiwa huyu mzee huyu
A voice came unto me, whenever you prosper, Mzee here,
kwa kichache utakachokipata angaa ajenge nyumba.
with the little you get at least to construct a house for him."
Sasa nikayasahau, nimekuwa huko na huko, lakini sasa
So I forgot. I've been busy, but right now,
sijui nilikuwa nimeshuhudia nini.
I don't know what I had testified.
Amen.
Amen.
Haya.
Okay then.
Akasema haya kitu ndicho hiki,
She said, "I have something with me here.
aende akaanze. Oh.
Let him go and start the construction." Okay.
Na amempita hapo nje hapo.
And she passed by him right here outside here.
Nami nikamwita haraka, mzee njoo hapa ndani.
And I called him straight away, "Come here."
Huyo mama alipotoka alipoenda sasa.
When the mother left and went her way.
Haya.
Okay then.
Unajua ujualo he.
Do you know anything here?
Biblia inasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
The Bible says, for those who wait for the Lord shall get new strength.
Haya, angalia huu mzigo ni nini hiyo?
Now look at this parcel. What is it?
Akasema hii ni mapeni.
He said, this is the money.
Haleluya.
Hallelujah.
Uganda wanasema mitwaro. Mitwaro minne. Amen.
Amen.
Haya,
Okay then.
umeambiwa ukaanze.
You've been told to start.
Na nikamwambia kesho tayari msingi uanze kesho, sikuchelewa.
I told him already tomorrow you start the foundation. Don't be late.
Ataingia saa yoyote ile.
Anytime you'll be getting in.
Ni finishing inafanywa, floor, maplasta hapa na pale hapa.
They are finishing up everything, plaster and the floor,
Mezekwa kila kitu huko.
everything, the ceiling.
Wengine huumia moyo.
That's why normally some suffer.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo ulipo na huko uliko na huko uliko, ili Mungu afanye kazi, ishara zinafuatana na wale waaminio.
Where you are and wherever you are and the far you are, for God to work, the signs follow those who believe.
Kukaa hapa sio baraka.
Sitting on top here doesn't mean you'll get blessings.
Mimi nikaamini Mungu kule huko nyuma huko kwa nyundo na nini, nikaamini Bwana hakuniita nikae kwa makaratasi.
I believed in God from when I was still a mason. I believe the Lord never called me to stay in a polythene covered house.
Mungu wa missionary atanitoa hapa.
God of missionary took me out of that place.
Sina fedha wala dhahabu, nimeponywa asma na TB,
I never had the gold or the silver. I've been healed asthma and tuberculosis.
nashika nyundo na gonga mmasuma.
I'm holding the hammer and nailing.
Nikaamini Bwana atanitoa matopeni.
I believe the Lord will take me out of the muddy house.
Na ishara ikafanyika, niko huko kwa manyundo huko.
And the sign was performed when I was down there working as a mason.
Si nimekaa hapa kwa wazee.
Not a time I was sitting with the elders here.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakiseme wazee wakiamini.
It doesn't say when the elders believe.
Tusomee hiyo Marko 16:17.
Read for us. Mark 16:17.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
And these signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils. They shall speak with new tongues.
Ishara hizi zitafuatana na wale waaminio.
These signs shall follow those who believe.
Hakisemi ishara zitafuatana na wazee wa kanisa waliokaa jukwani.
It doesn't say the signs will follow the church elders on the pulpit.
Wale waaminio wowote wale.
No, those who believe, whosoever.
Nikaamini Bwana hakuniita nife katika makaratasi haya na matope haya, lakini Bwana nisamehe fedheha hizi, naamini zimenipata kwa dhambi zangu.
I believe that the Lord never called me to die in a house covered with polythene papers and this muddy house. But the Lord to forgive me. This may come to me because of my sins.
Nisamehe kule kulani baba niliko lani baba.
Forgive me The way I cursed my father,
Sikulaumu mtu ndiye sababu ya mimi kukaa kwa makaratasi.
I never made anyone to be a cause for me to stay in a house covered with polythene papers.
Zikafuatana na mimi niko huko kwa manyundo huko na kujenga huko.
They followed me at a time I was a mason, nailing and hammering things down there.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo mama kule uliko na ndugu kote kule uliko,
So wherever you are, mama, and brother, wherever you are,
amini la Yesu.
believe in that of Jesus.
Alikuja kuokoa watu na dhambi zao.
He came to save people from their sins.
Watu wakitoa mamilioni yao na maelfu yao na malaki yao, wewe nawe mia yako moja, amini Mungu umtumikie zaka na sadaka na shukurani.
When people give their millions and you too, the 100 shillings you have given to God as tithe, alms, they are constructing a house.
Wanajenga jengo, wametoa simiti 100 na wewe nawe robo simiti ni 200, toa hivyo hivyo,
They've given 100 bags of cement, you to one bag give.
utahesabiwa haki.
You shall be justified.